Hamjambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, hamjambo tena na karibu kwa kutufuata katika kipindi chetu cha maendeleo ya jamii. Na kama vile unavyotuona leo tulitembelea pa kwetu jijini Kawizi kwa ajili ya kukuletea habari mpaka kukutafutia habari ambazo zinajiri hapa kwetu jijini Kawizi. Na ukitaka kujua mengi nitakwamba tu stay kwenye channel yetu ya Isopo TV. Uko na mtangazaji wako Natasha Mshigo na nyuma ya kamera yuko Arte Pro. Kwa mengi zaidi usitoke kwenye channel yetu. Karibu. Haya ndio mpenzi mtazamaji, kama vile nilivyokujuza, leo ni kipindi chetu cha maendeleo ya jamii, na hapa tuko na mama yangu hapa anatokea kushamba, na ningependa kwanza aende kwanza kujieleza kwa majina. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ma Angela Mandreni.
Mama, unafanya kazi gani?
Mie nalima.
Sa mère, nilipenda nikuulize jana nini ulipenda kulimia huku kumilima, kupenda kushukia chini?
Mbona huko chini hatuna nafasi, sie ni watu wa milimani.
Na madhara gani ambazo mnazipata kwa kulimia huku kubilima?
Juu tunapata juu ndo mwingine kwenye tulitokaka, na ndo maana tunafataka huko, hatuna faranga za kupanga huko chini.
Na mazuri gani na unaweza kutuambia gisi mimea inaendelea huku?
Huko wakati wa mvula tunavunaka, lakini wakati wa kipo hatuvunaki, na hii mwaka hakuna mvula.
Asante. Na unaweza kuambia nini watu ambao wanatufuata kwenye channel yetu ya Isopo TV? Unaweza kuwaambia nini kama vile msaada?
Msaada tu ya kutupatia sisi wenyewe tulitokaka huku yulu, hatuna uwezo. Ingebidi watusaidie.
Kama vile msaada ya nini mamangu?
Msaada kila kitu juu kuko benye ba tunashukaka huku yulu hatuna uwezo na tuko na familia.
Ndio.
Hivyo tu.
Asante mère, lakini ningependa udetermine msaada yako, kama ni msaada ya shamba, kama ni msaada ya nini, kama ni msaada ya pesa, kama mfano ya kuchuruza juu siku na panda panda tena huko bilima, njoo nipenda nijue ni msaada ya nini.
Kama ni mba tupatie msaada ya pesa juu tuangalie gisi tutaenda mu maisha ya leo wala ya kesho, tuangalie sebe hivi niko natoka Kaimvira napanda mpaka Kisanga. Sasa binabidi kama kuko msaada batupatie msaada, sie ni wakaaji ni wa mingi, batupatie msaada kama tutakuwa tunalimisha na ile tupate ile chakula gisi tutakomalisha wale watoto wetu.
Mère, unasema wewe unatoka Kamvimvira unakia limia huko?
Ndiyo.
Pole sana mamangu. Na kwa kutoka kule Kamvimvira mnakia na gari ama mnakia na miguu?
Tunakia na migulu.
Pole sana mamangu. Mama, nafurahi sana kwa kuachana na wewe mère. Na baada ya kuachana na mama hapo ambaye alituzungumzia eti kwamba anaishi Kamvimvira, anatokea Kamvimvira, na hapa tunao wengine wakaji hapa kwetu Kawizi, na ningeanza kwanza na dada hapa. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Francine.
Unafanya kazi gani dadangu?
Nalimaka.
Unalimaka. Ulishaolewa yaolewa?
Nishaolewa.
Ulishaolewa. Na jana ulipenda kiatu kulimia kukubilima, kupenda kulimia kule chini, ipo na mashamba za mingi ziko kule chini.
Sina makuta kulima kule chini.
Asante. Na kazi gani, nini mazuri gani ambao unaona kwa hii kazi na ma consequences gani zenye unapata kwa hii kazi unafaka?
Ni mazuri juu nakuwa nalima hiyo miogo na naichimba inanifanyia mzuri.
Unachimbaka unauzisha ama unachimba unatia tu mwa?
Nauzishaka tena nakula. Inanisaidia vyote.
Asante sana. Kwa kia kulima huku wepe, ukukia kulima unalimaka wepe kima bwana wako njoo anakupatia sasa vile msaada makuta unalimisha?
Napana batumishi wanaenda nilimishia.
Asante sana. Na baada ya kuachana dada hapo tuna mwingine baba hapa naye mbele yote kwanza natenda kujieleza kwa majina. Jambo mkubwa.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bisimwa.
Bisimwa, mkaji wa wapi?
Mkaji wa Kawizi.
Wa papa Kawizi. Mkubwa, nilipenda uniambie unafanya kazi gani?
Mimi nakuwaka, mimi nafanya kazi ya kulima. Mbona ile mlimo yangu inanisaidia.
Sasa nilipenda nijue kulima unajilimia ama unalimianaka?
Mimi nalimianaka.
Yaani wanakupa pesa?
Bananipatia pesa.
Asa na kwa kulimiana unalima wewe usiku wanakupatia pesa ama par contrat mnapatana, na kama nikipata nini mnapatana ndio wanakupatia makuta?
Kipata nenje tunapatana naye siku ya kumaliza ananipatia ile draw yangu.
Sawa, na ningependa uniambie na mwa hiyo kazi yako ambayo uko nayo, unaweza ona mazuri iko wapi na mabaya yako wapi?
Mbo mabaya kwenye iko juu sina hiyo uwezo ya kusema se mimi naweza kuwa mimi naikala kunyumba nikuwe mimi nakula, lakini kizuri ya pale juu mimi nikishaenda kule kwenda kulimiana, siku ya kumaliza ananipatia ile draw yangu na mimi naishi naye.
Sasa kwa mfano kwa mtu wa vile anakulimisha kisha baadaye anakukwepa, unaweza mfanzaje?
Mimi nawezi kumfungisha juu Ananipita nyuma ya sheria ya ile masikilizano yenye tulisikilizana naye, siku ya kumaliza ananipatia droit yangu, mimi napasha kumfungisha.
Asante sana. Unaweza waambia watu ambao wanatutizama kwenye chaîne yetu ya Isopo TV, ambao watu ambao wanatufuata ambao wako maeneo mbalimbali, unaweza kuwashauria nini ama nini ambao unaweza kuwaambia kama vile msaada?
Mbo msaada yenyewe mimi naweza lomba banaweza pasha kutusaidia tutoke mwa hii maisha ya kuwa tunalimiana na shie tukuwe tuna kuwa na shie tuko vizuri, tupate makazi yenyewe tutakuwa tunaikula na tunaikala pale kwenye tuko bila kuteseka.
Asante sana. Watu ambao hawajishughulishi na kazi na unaweza kuwashauria nini?
Mimi napasha kubashauria nabo bajishughulishe na kazi kusudi nabo batumikishe nguvu batoke mwa ile bwizi bakuwe banapata maisha mzuri nabo.
Asante mkuu, na shukuru sana kwa mahojiano na wewe.